Yesu anayo kwa wanadamu wote. Yesu alimhurumia. Unajua mtu wa Kasanda, wewe una thamani mbele za Bwana. Unajua kwa nini una thamani? Umeumbwa kwa sura ya Bwana, umeumbwa kwa mfano wa Bwana. Tunakubalika wanadamu mbele za Mungu. Mwanadamu mmoja ana thamani kuliko kiwango chochote cha fedha. Mwanadamu mmoja ana thamani kuliko billions of money mbele za Bwana. Mtu wa Kasanda, wewe mwanamke, wewe mwanaume, wewe mtoto, wewe kijana, unayo thamani. Na mimi ninakwambia, tabu ulizo nazo, mapito uliyo nayo, shida ulizo nazo, haijalishi umeenda wapi, yuko Yesu wa Nazareti, yuko Yesu wa Nazareti, anaweza jioni ya leo akakusaidia. Weka imani yako kwa Bwana. Ninapoenda kusoma maandiko haya, kama ilivyokuwa kwa huyu mtu kwenye Biblia, hata leo Bwana wetu yuko hapa, hata leo uwezo wa Bwana uko hapa, hata leo mamlaka ya Bwana iko hapa, itakusaidia. Haleluya! Tasoma kama ilivyoandikwa Luka 8 mstari wa 26. Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi. Alikuwa ni Yesu na wanafunzi wake. Hii pwani walikuwa wamevuka bahari Galilaya, ziwa Galilaya. Walipovuka wakafika pwani. Nini kilitokea? Hebu sikia. Wakafika nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye Yesu aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo, mwenye pepo, mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani, ila makaburini. Hii ndio kazi ya mapepo, makaburini, mahali ambapo watu wanaogopa, ndipo mapepo yalimpeleka. Alikuwa makaburini. Alipomwona Yesu akapiga kelele, akapiga kelele, akaanguka mbele ya Yesu, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu uliye juu? Huyu anayesema sasa sio mgonjwa, ni mapepo yaliyoko ndani yake yamemfanya yule mtu ni nyumba, yamemfanya yule mtu ni maskani. Mapepo yalipomwona Yesu yakatetemeka.